Mapenzi ya Manyanya na Mati kwa sasa yamewaka moto kweli kweli. Tunatazama Manyanya kwa sasa anao mpango wa kwenda kumtangaza Mati kuwa mchumba wake rasmi, kwa sababu tu ameridhika kwa kila kitu ambacho amekiona kutoka kwa Mati, kwa sababu ni mwanamke mwenye kujali, mwenye huruma, mwenye kujua nini anatakiwa kufanya kwa mwanaume, nini ambacho anatakiwa aache kukifanya kwa mwanaume, kwa sababu tu ya matukio yote ambayo Manyanya ameyapitia katika maisha ya mahusiano ya ndoa, na sasa amepata tulizo la moyo na anakwenda kuamua swala zima la kumtangaza kuwa mchumba ili aweze kumwoa mke wa pili. Sasa tunasubiri tuone kwa upande wa Vai atakwenda kuamua kitu gani baada ya kutambua mume wake amekwenda kuoa mwanamke mwingine. Na sasa Manyanya anamwambia Mati anakwenda kufanya prosesi zote, na sasa anakwenda kumtambulisha kwa wazazi na upande wake. Sasa tunatazama nyakati hizi hapa, wakati Manyanya akiwa ametulia nyumbani kwake akiwa na Mati, kwa sababu hawa tayari ni wamekuwa kama mume na mke. Wakati Manyanya ametulia, Mati akiandaa maji ya kuoga, tunatazama anamfata Manyanya na kumwambia kwamba aguse ili ajue kwamba kile kipimo cha maji ya moto kiko sawa, kwa sababu hawa wanapendana kweli kweli, na Mati amekuwa ni fundi sana wa kumshika Manyanya. Sasa tunatazama Manyanya anashika yale maji na kurusha mkono, ni kama vile ameungua. Baadaye Mati anashangaa na tunatazama Manyanya bana, kumbe alikuwa anamtania mpenzi wake, na anaanza kucheka kwa sababu maji yalikuwa vizuri kabisa. Baadaye sasa anakwenda kumuuliza, hiki kitu umejifunza wapi? Kwa sababu haya mambo ni makubwa kwelikweli ambayo unayafanya. Kiukweli nashangaa sana, ni kitu gani ambacho unakifanya katika maisha yangu? Wewe ni mchawi nini? Sasa hapa wanataniana. Baadaye Manyanya anapata jibu kutoka kwa Mati ni kwamba lile tukio la kumwandalia mwanaume maji ya moto, maji ya vuguvugu, ni tukio ambalo Mati alilishuhudia kutoka kwa mama yake akimwandalia baba yake mzazi. Sasa Manyanya anapendezwa na hiyo tabia, na baadaye na yeye anakwenda kusema kwamba hili tukio niliwahi kuona kwa bibi yangu na baba yangu, kwa sababu yeye moja kwa moja bibi yake aliwahi kumfanyia tukio hilo babu yake na Manyanya. Sasa tunatazama mapenzi ni ya moto kwelikweli. Baada ya tukio hilo tunaona Manyanya anaongea kwa kinywa chake kwamba ni muda sahihi kwa sasa kwenda kukutambulisha nyumbani na kufanya prosesi zote za kuwa mchumba wangu ili niweze kukuoa, lakini nakupa wasaa, nakupa kile ambacho kinastahili, kwa sababu tu unastahili kuwa na mimi, na kitu ambacho kinahitajika kwa sasa kuwa msiri katika hili jambo. Usimwambie mtu yoyote kuhusiana na swala zima la uchumba wako na mimi, kwa sababu mambo ni mengi kwelikweli, na wala usimwambie Kathe katika tukio hili hapa la uchumba. Sasa Manyanya anamuonya Mati kwa lengo la kuzuia ili tu asifanye kitu tofauti na yeye ambacho amekipanga, kwa sababu wanadamu wana mambo mengi. Hivyo sasa Mati amesisitizwa swala zima la kukaa kimya, asizungumze katika swala zima la uchumba wao. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili basi mambo yote yanaweza kukaa sawa, na sisi hapa tunasubiri tule tu pilau na nyama, kwa sababu haya mapenzi yameanza muda mrefu na tunajua sekeseke kubwa ambalo amepitia Manyanya, na sasa ametulia katika mahusiano hayo. Sasa wanaendelea kubebishana. Baadaye sasa tunatazama Mati anamwambia bebi, basi panda mgongoni mimi nikupeleke uwani uende ukaoge. Basi Manyanya anacheka kweli kweli kwa vituko vya mpenzi wake ambaye anapendana naye kwa sasa, anaonekana akiwa na furaha tofauti na mwanzo. Aise, moto unazidi kuwaka na tunasubiri tuone hii ndoa itafikia wapi ambayo imeanzishwa na swala zima la uchumba, na sasa tunasubiri ndoa. Huku sasa Kwa upande wa Mudi na Cindy, mambo bado ni magumu kwa upande wa Mudi kwa sababu Cindy anahitaji taraka, lakini Mudi hahitaji kutoa taraka. Sasa nyakati za usiku tunatazama Mudi akiwa ametulia, hana hata usingizi, bado hajui nini anatakiwa kukifanya. Tunatazama akiwa bado na akili timamu. Inaonekana Mudi bado hajafanya lile tukio la kunywa pombe. Sasa anamwita mke wake na kumwambia, mke wangu, najua unanisikia, najua umejilaza lakini unanisikia na hautamani kuzungumza na mimi, lakini naomba walau dakika moja tu unisikilize maneno ambayo nahitaji kukuambia. Sasa Mudi anakwenda kumwambia mke wake kwamba kitu ambacho kipo mpaka sasa, mimi najutia kwa kila kitu ambacho nimekifanya. Matatizo yote ambayo yanaendelea ndani ya familia, chanzo ni mimi. Kufilisika kwa mtaji wako, chanzo ni mimi. Kuwa maskini katika familia yetu, chanzo ni mimi. Hivyo naomba unisamehe sana, na ninakwambia nitabadilika na wala sihitaji swala zima la kunywa tena pombe. Kwa hiyo mpaka sasa mimi nahitaji niendelee na maisha mengine mapya, tuanze upya kabisa. Hivyo sasa naomba unisamehe sana mke wangu, huku akitokwa na macho kama vile anahitaji kupata msamaha kutoka kwa Cindy. Sasa tunaona toka asubuhi Mwamba hajatupia pombe yoyote na amepata ofa nyingi, na sasa yuko tayari kubadilika, na anamuomba sana mke wake kwa sababu hana uwezo wowote wa kuandika taraka. Sasa Cindy anainuka baada ya kusikia maneno kutoka kwa Mudi, na yeye anakwenda kuzungumza jambo ambalo linaendelea. Baadaye sasa anakwenda kumwambia hivi, mume wangu, wewe ni mume wangu mpaka sasa bado ni mume wangu, lakini kitu ambacho kinachoendelea, mimi kiukweli nilikupenda sana. Achana na madhaifu yote ambayo yamepita, tulisameana, tulifanyiana mambo mengi, lakini kwa sasa kuna kitu ambacho nahitaji kukuambia katika hili jambo. Basi naomba usijisikie vibaya. Jambo lenyewe ni jambo la swala zima la hisia. Kwa sasa mimi sina hisia tena na wewe. Hilo ndo jambo ambalo mimi linanipelekea swala zima la kuomba taraka. Sio sababu tu unalewa, bali ni swala zima la hisia, kwa sababu mambo mengi yamepitika na kila mwanadamu huwa ana kiwango chake cha subira. Kwa hiyo mimi subira kwa sasa imefika kikomo. Kwa sasa sina uwezo wa kuendelea tena na hii safari. Hivyo naweza nikazungumza mambo mengi, lakini kiukweli kwa sasa naona kabisa sina hisia zozote na wewe, na wala sijisikii kabisa kuwa na wewe tena karibu. Sasa tunaona anaambiwa hayo maneno na anakwenda kuzungumza kwamba haya yanaweza kuwa ni maneno yangu ya mwisho, kwa sababu tu kwa sasa sio sababu tu ya kulewa, lakini yote hayo mimi nimeyasamee. Sasa Mudi anashindwa kuelewa, baadaye hisia za huzuni zinakwenda kumwingia na anaanza kutokwa na machozi, kwa sababu kile ambacho anakisikia kutoka kwa mke wake Cindy ni kitu ambacho kinakwenda kumuumiza. Sasa tunatazama Mudi anatambua makosa yake, anajua nini alikifanya, na sasa Cindy bado hisia za mahusiano hahitaji tena, kwa sababu alivumilia mambo mengi. Kiukweli tunajifundisha mambo mengi kuhusiana na tamthilia hii hapa, kwamba kuna kiwango cha mahusiano, kuna kitu ambacho kuna kiwango huwa kinafika, mtu unavyomfanyia mabaya, basi inaweza kufikia swala zima la kushindwa kustahimili yale ambayo unamfanyia. Kwa hiyo ukifika muda anakuambia sihitaji, tambua kweli inaweza kuwa hahitaji kweli, kwa sababu tayari amechoshwa na yote ambayo umemfanyia, kwa sababu wewe haukutambua thamani yake. Lakini ikifika siku, basi hiyo thamani unaweza kuitamani ipatikane, lakini hauipati tena katika mahusiano yako na mpenzi wako, kwa sababu tu umechelewa kutambua nini cha kufanya. Sasa tunatazama kwa upande wa Rose, Irene na Mary. Hawa waligonga mwamba kwa upande wa shemeji yao ambaye ni Manyanya. Sasa wanahitajika kuondoka kwa sababu wao waliamua kabisa waondoke. Sasa tunatazama Mary, yeye pamoja na dada yake Irene, wao waliendelea kutulia fulani hivi huku wanakula zabibu kama vile wametulia, ni wanapiga stori za hapa na pale. Sasa Rose yeye amejiandaa, Akiwa na begi lake, anashangaa ndugu zake wamekaa tuli kwenye masofa. Sasa anawauliza, jamani, vipi, mbona mmekaa? Vipi dada Aileen auondoki? Baadaye Aileen anasema kwamba mimi ni wai nini nyumbani wakati kile kimdeme kipo kule kinanisumbua na wala sioni hata haja ya kurudi nyumbani. Nataka nitulie tulie hata siku mbili siku tatu hivi basi niweze kurudi, kwa sababu nikirudi tu kule kazi ni ile ile, maisha ni magumu yale yale, kwa sababu tunasumbuana kweli kweli, lile lile mwanaume ni lisumbufu. Hivyo sasa nahitaji muda wa kupumzika. Sasa tunaona anakwenda kumuuliza Meli. Meli naye anakwenda kuulizwa kwamba vipi na wewe shoga yangu? Sasa naye anakwenda kuzungumza hivi kwamba miezi miwili tu ya ndoa imekuwa migumu kweli kweli, na ndoa yenyewe hata siitamani. Lile limbabu, kwa sababu inaonekana ni kama vile ameolewa na mtu mzee mzee fulani hivi, kwa sababu ndoa yake bado haiko sawa, na anasema kwamba mimi natamani hata ndoa yangu ivunjike hata saizi, kwa sababu yule ambaye niko naye hakika hanipi furaha. Sasa tunashuhudia vitu vya ajabu katika familia hii. Baadaye sasa tunaona na Rose na yeye anasema kwamba bora na nyie na mimi nikae, kwa sababu nimeona ndani yenu kuna kitu. Mapenzi hayo yanawatesa familia nzima kwa sababu ya vitabia vya ajabu ajabu. Tukumbuke hawa wamekuja kwa lengo la kurekebisha ndoa ya ndugu yao Vai, lakini wamegonga mwamba. Hawa hawa wanaonekana wakizungumza kauli mbaya juu ya ndoa ya mdogo wao, kwa sababu Aileen alisikika akiomba taraka ya mdogo wake wakati Vai hajazungumza swala zima la taraka. Na sasa hizi ndoa zao bado zinawasumbua na wao wanahitaji kupata faraja kwenye nyumba ya mdogo wao Vai. Sasa wao wamepumzika pale, wanasema kwamba hawaondoki mpaka mambo yakae sawa, wa feel good, wanasema kwamba wapate amani kidogo ya moyo, kwa sababu walikotoka moto unawaka. Mapenzi bana, hayo mapenzi yanatesa, na ndio maana nakwambia mapenzi ni ya watu wawili. Akiingia watatu basi anaweza kuwa ni msumbufu tu, lakini kiukweli wawili ndio wanaopatana na wawili ndio wanaotengeneza na wawili ndio ambao wanaweza kubomoa ndoa zao, kwa sababu hauwezi kujua yule ambaye anakupa ushauri katika ndoa yako, yamkini ndoa yake ndiyo ina matatizo mengi kuliko hata hayo ya kwako katika ndoa yako, kwa sababu tunatazama kina Aileen wote hawa wamekuja kwa lengo la kutengeneza, lakini ukitazama ndani yao wao ndio wanateseka kweli kweli na ndoa zao. Aise, moto unazidi kuwaka katika episodi hii hapa kali ya tamthilia kali ya Dunia, na sisi tunakumegea megea zile ujumbe ambazo zinaonekana katika tamthilia. Basi hapa katika video hii chini kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata movie zote kali. Karibu sana na asante.